Mbona unapekua ofisi yangu?
Hatimaye wamemnasa Amina na sasa ni wakati wa Tina kuweza kufahamu ukweli wote, mambo yote ambayo alifanyiwa na rafiki yake, basi anakwenda kuyajua, manake anakwenda kumjua adui yake. Lakini wakati pindi atakapofahamu ukweli, mambo mengi atakuwa ameshakwisha kuharibika. Ikumbuke kuwa huyu Tina ni tapeli. Kama ulisikiliza wakati episode hii ilipokuwa ikianza au ilipoisha, ni kwamba yule bosi wake na Kelvin aliweza kumueleza Tina kwamba huyu ni tapeli. Aliweza kumueleza, alimueleza Amina kwamba wao ni matapeli. Hii ikimaanisha kwamba wao wamekuwa wakipiga harakati za kitapeli muda mrefu sana. Kama hujaelewa ni kwamba huyu Tina ni tapeli mkubwa sana ambaye anatengeneza urafiki alafu mwisho wa siku anakuibia. Hii ikimaanisha kwamba wamefanya hizi issue muda mrefu sana. Kama ulivyoona Tom aliwahi kumtapeli huyo bosi wake na Kelvin. Hilo ndilo jambo zito sana. Na imani kubwa na enjoy na kuendelea kufurahia movie hii kwa sasa, ambapo sasa hivi ni moja kati ya movie nzuri sana kwa sasa, kwa sababu story yake inaonekana imenyoka vizuri baada ya kuja bosi. Yani moja kati ya scene ambazo zimeongezwa hasa za huku kwa bosi zimefanya hii movie ikawa nzuri. Basi nikusihi, hakikisha onyesha upendo wako, bonyeza neno subscribe kama ni mara yako kwanza kufika hapa, lakini pia kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukikubali movie hii, basi usiondoke bila kudondosha maoni yako hapo chini. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambapo unazungumzia uchambuzi kwa kina, lakini movie kamili inapatikana kupitia channel ya Donta TV, ambapo movie hii bado hatujapanga siku rasmi za kuwa inarushwa muda gani, lakini kama ni miongoni mwa watu ambao unatamani tuweke labda ratiba ili kusudi kuwe na uhakika wa movie hii, unaweza kutuambia hapo kwenye comment, alafu kisha tukaruka na wewe. Sema sina la ziada hapa, niweze kualika moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network, tuweze kuzungumzia uchambuzi ambao ndio lengo moja ambao uliotuleta hapa ni uchambuzi tu, lakini movie kamili inapatikana kwenye channel ya Donta TV. Sasa tuweze kuanza uchambuzi moja kwa moja, lakini kwa faida kubwa nikikufahamisha kipi ambacho kinachokwenda kujiri. Kwanza kabisa hilo tukio la mwisho kabisa tuweze kuliacha ili kusudi nisimalize uhondo, kwa sababu punde si punde episode mpya inapostiwa. Kama unataka episode mpya ipostiwe mapema kabisa, dondosha maoni yako hapo chini tuambie kwenye comment, lakini pia dondosha utabiri wako hapo chini. Sasa tumeweza kuona kwa namna gani ambavyo Kevin alikuwa akiongea na yule bosi wake. Sasa bosi wake naye pia anasema kwamba vita ya panzi furaha ya vita ya kunguru, vita ya panzi furaha ya kunguru, kwa sababu wakipigana kunguru basi, kwa sababu wakipigana panzi manake kunguru yeye anakuja anachukua tu. Kwa hivyo hii ndio ambao anaiteki kama advantage kwamba hapa ni wakati wake wa yeye pia kuja kuweza kuchukua kilicho chake, kwa sababu ametokea kuvutiwa sana na Kelvin. Kwa hivyo kwa hatua ya Kelvin kuweza kusaini zile talaka, basi imekuwa ni furaha pia kwake, kwa sababu kaona kwamba hii pia ni chance ambayo anaweza kaitumia hasa kwa upande wake kuweza kuhakikisha anatimiza malengo yake ambao ni malengo yake kwa muda mrefu sana, kwa namna ambavyo jinsi yeye anavyoona. Sasa kaandaa mpango hapo, kamwambia Kevin aweze kuwa mfanyakazi wake, maanake akafanya kazi kwake. Kutokana na hali halisi ya Kevin kwa sasa hivi anajitafuta kimaisha, ni kwamba lazima aweze kukubaliana na swala hilo, aweze kumkubalia Kevin. Lazima Kevin aweze kukubali kwenda kufanya. Sasa lengo la Kevin kukubali pale kwenda kufanya kazi, maana yake hii inamaanisha kwamba anataka ukaribu. Kwa hivyo punde si punde ni kwamba tegemea kwamba kuna siku ambayo Kevin tu akilala kwenye kile chumba, basi huyu bosi atakuwa anaenda kule anakimbia, anajifanya kama kuna anaogopa hivi, atataka aweze kulala na yeye. Kwa hivyo huo ndio mpango ambao anauandaa kwa sasa hivi, ndio miongoni mwa mipango ambayo ameweza kuipanga ili kusudi Kevin atakapoenda kule iweze kuwa karibu, hata huyu bosi awe anataka awe analala pamoja, hivyo atakuwa ameshakwisha kumpata. Hiyo ndio mbinu ambayo ameamua kuweza kuitumia. Kevin hawezi kukataa kwa sababu tunafahamu kabisa hali yake ya kifedha. Sasa lakini tumeweza kuona pia kulikuwa tunaweza kumuona Tom ameenda kule kwa mama mkwe wake, lakini tayari mambo ya hawa kina Tom yanakwenda kuharibika. Nitakufahamisha jinsi gani ambavyo atakavyojitetea Amina kwa Tina kwa hali iliyomkuta. Lakini kwa upande wa nyumbani, huyu mama yake na Tina anampenda sana Tom, ametokea kumkubali sana kwa sababu Tom amekuja na pigo zake za kitapeli, akija hapo anadondosha chochote kitu, alafu kisha anasepa mbele kwa mbele, hii ikimaanisha kwamba kuna namna ambavyo wanataka kuweza kutengeneza uaminifu. Lakini tunafahamu kabisa Tina ni mtu ambaye anajielewa kabisa, waga hanaga mambo ya ajabu, na sababu kubwa iliyosababisha aweze kumkamata Amina kwa sababu Amina alikuwa anajua kwamba, alikuwa anajua kwa sababu, ngoja nikuibie siri hapa, ipo hivi.
Wakati Tom ameenda kule nyumbani kwa kina, ameenda kule nyumbani, alikuwa ameenda kucheki mazingira ya pale ambapo alikuwa ameenda kuangalia hali yake. Sasa kaambiwa na mama yake kwamba hali yake ni mbaya, amelala, hawezi hata kusimama nini. Kwa hivyo kwa namna fulani hivi Tom akatoa taarifa kule kwamba Tina aweze kwenda kule, Amina aweze kwenda kule, ofisini kwake kuweza kutafuta yale mafaili aweze kuyabadilisha, aweze kuyafanyia editing. Sasa wakati huo Tina ni kwamba Tina akaona na mimi ngoja niende zangu kule ofisini kwangu. Sasa japokuwa Tom taarifa alizozipata alijua kwamba Tina anaumwa sana. Kwa hivyo wakati huo Amina alikuwa kule, kwa hivyo ndio maana ameweza kumkuta kule, kwa sababu Tom alikuwa ashamwambia Amina kwamba yuyu anaumwa huku, ni mgonjwa, hawezi hata hawajaonana hata na mimi, kwa sababu aliamini kitu kimoja, kama hali yake itakuwa ni nzuri kwa namna yoyote ile, lazima huyu mama aidha atamchukua ampeleke chumbani aone kama gani fulani, lakini mambo yamekuwa tofauti kabisa. Lakini uje na upande mzima wa kule nyumbani kwa Nelly pamoja na Pipi, kule mambo yamebuma tena. Maya akashtuka mchongo kwa sababu kaikuta namba yake kule. Kwa hivyo hapa anakwenda kuwa nasa vizuri sana kutokana na namna ambavyo tayari kashagundua kuna jambo ambalo lipo. Kwa hivyo hapa ataanza kumkumbuka Queen, huyu Queen au Rose, namna gani ambavyo mambo yalivyokuwa zamani. Sasa ikumbuke kuwa alimueleza kwamba kuna siku moja aliwakuta wanakisi Rodi. Kwa hivyo baada ya hapo basi hii itamfanya aweze kupata nguvu za kuweza kuona namna gani aweze kufuatilia hili swala, kwa sababu kashashtuka. Kwa hivyo kwa sasa hivi mambo ni mazito, anakwenda kuwa nasa na ukweli unakwenda kufahamika. Kwa sababu moja tu ambayo ipo ni kwamba kwa sasa hivi kama ulivyoona ni kwamba hakuaga rasmi kwamba anaenda kule, lakini kama Pipi asingemuuliza yule akaenda tu, basi moja kwa moja wangejikuta wakifika pale pamoja na akimkuta kule, kwa sababu sasa hivi mambo ni moto kweli kweli, ama hakika hii ni kazi. Sasa kwa upande mwingine ambao kwa namna gani tuweze kukamilisha ni kwamba nimeweza kuelezea hapo kiufupi kwamba pia Maya kashtuka, kwa hivyo anajaribu kufanya uchunguzi. Sasa tukimalizia hapo nikwambie ni kitu gani ambacho atajitetea hapo huyo ambaye ni Amina. Amina atamwambia kwamba nilisahau kitu, atajitetea tetea, lakini kwa sasa kwa hapo ni ngumu sana, kwa sababu hadi hapo tayari makeup imeanza kuharibika, kisha jasho, mambo ni noma sana, wanaita kijasho chembamba kwa kinamtoka, mambo ni noma. Sasa tupate mapumziko mafupi, alafu tutarejea kuweza kuona namna gani mambo yanavyokwenda. Asante. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.
Kitu anachokifanya Amina ni kitu kibaya sana, kwa sababu mipango yake yote ambayo anaifanya muda si mrefu itakwenda kufahamika na yote yatawekwa wazi. Ndio kwanza kuna mmoja wao ambaye ni Tom ameanza kukimbia kimbia ovyo na kujificha. Kuna muda tutafika rasmi wataweza kubananishwa na ukweli wote utawekwa wazi. Sasa je, hatima ya haya yote ni ipi? Kevin unahisi au ni kipi ambacho unaweza kumshauri afanye? Kwamba je, nafasi ya Kelvin pamoja na Tina ndo haipo kabisa au tu kwa sababu mama yake tu ndio anasababisha hayo yote? Na imani kubwa naendelea kuenjoy na kufurahia vitu vingi sana. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifuatilia tamthilia hii, basi usisite kubonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, basi hakikisha unaungana na sisi hasa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii. Lakini kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukitufuatilia hapa, basi wewe ni familia yetu makini kabisa, basi hakikisha unaungana na sisi pia. Sasa moja kwa moja kama tulivyoona ni kwamba ndo hivyo, kuna vitu viwili hapo katika hii scene ambavyo tumeweza kuviona. Kwanza kabisa imewekwa wazi kwamba Kevin na Tina wameweza kuwa wagomvi kwa sasa hivi. Yani Kevin ameweza kukasirika na kuweza kuondoka, manake matumaini yake pia yameondoka. Lakini ukiachana na hayo pia, moja kati ya kitu ambacho tumeweza kukiona ni kwamba hapa Mwamba Tom ameweza kufumaniwa na kujificha, kwa hivyo akaponea chupu chupu dakika za jioni tu. Lakini kupitia hii combination ambayo ipo kwa sasa ni kwamba tayari anakwenda kujulikana au kufahamika rasmi au kuweza kuumbuka. Tom anakwenda kuumbuka, mambo yake anakwenda kuwa mabaya. Sasa kuna kitu cha kunoti hapa. Ukweli ni kwamba huyu ambaye ni Amina hafahamu kabisa kuhusiana na Tom. Sasa nikuibie siri ni kwamba Tom ndio mtu mbaya sana kuliko hata huyu Amina. Tom ni tapeli sana na mipango yake mikubwa sana, yupo tayari ana mipango kuweza kumtapeli huyu Amina. Yaani katika maadili yote ambayo wanayofanya kuweza kumuibia pesa huyu Tina, basi Tom ndio ambaye amekuwa akiwa msaliti sana kwa siku nyingi. Sasa kumbuka mipango yao wote ni kwamba kama ulinoti hapo kitu mwishoni wa wakati inaisha hiyo hatua iliyopita, alisema utapeli tu. Alimwambia Amina hapa, yule bosi wake na Kevin alimwambia Amina kwamba utapeli tu, utapeli tu. Kitu hicho kilimuumiza sana, kitu kilichosababisha kwa upande wa Amina ahisi kama huyu mtu anawajua kazi wanazozifanya ni za kiutapeli. Kwa hivyo kama ulikuwa ufahamu kazi rasmi ambao wanaifanya hawa watu wawili kati ya Amina pamoja na Tom ni kazi za utapeli. Wanatapeli mikataba na nini, wanaibia pesa, lakini sana sana wanaibia, wanatengeneza mazoea ya ndugu na urafiki na nini. Mwisho wa siku hata kama aidha siku Tom akija akaiba zile pesa, basi isije ikajulikana kwamba na huyu alihusika, basi ijulikane kwamba Tom ndio aliyeiba tu. Sasa waliwahi kumtapeli sana huyu bosi wake na Kevin huyu, kwa hivyo ambaye anaitwa Sevelini. Kwa hivyo kupitia hilo basi moja kwa moja hii ikapelekea rasmi asiweze kusahau kitu hicho na kufanya waweze kumuinda muda wowote au sehemu yote ambapo atakapokuwa waweze kumuinda. Kwa hivyo kupitia hili moja kwa moja linasababisha mambo yaweze kuwa magumu kabisa na yaweze kuwa tofauti kabisa na jinsi ambavyo ilivyo ni kama ilivyopangwa. Sasa ukiachana hao ni kwamba kuna vitu vingi sana hapo vya kunoti ambavyo vipo, na imani kubwa endelea kuenjoy na kufurahia kama nilivyokujuza. Hakikisha unapotazama video hii wewe umekwisha kubonyeza neno subscribe. Sasa baada ya hapo ni kwamba watakuja tu wakamatwe. Sasa Tom anadaiwa na watu wengi sana, amewatapeli watu wengi sana. Sasa ukiachana hao ni kwamba wana mpango kuweza kumtapeli Tina. Sasa kila mtu ana advantage zake, lakini pia kwa upande wa mama yake kuna pointi fulani hivi ambayo mama yake na Tina, kwanza kitu cha msingi kwanza kabla yote ni kwamba tumeweza kuona ni kwamba wakati inaanza hatua hii basi tuliweza kuona dokta alikuwa akiongea na hawa vijana. Sasa yule dokta ambaye anafahamika kama Jordan, dokta yule dokta bana, ndio dokta wa ukweli, lakini huyu ambaye alikuwa akiwahudumia na aliyemuuliza Kelvin kwamba yule ni nani, huyo dokta sio wa kweli, na ndio aliyempeleka taarifa za uongo kule kuweza kumfanya Kevin aweze kuwa distracted, yani kuwa mtu fulani hivi ambaye akifika kule basi ataweza kupewa taarifa zingine kabisa ambazo zitamchanganya sana. Sasa hapo imepelekea basi huyu dokta ambaye dokta aliyetumika baadaye aweze kulipwa kiasi chake cha pesa na hivyo hivyo. Kwa hivyo pia hiyo ni sehemu ya kunoti pia ambapo itakuja kujulikana ukweli, manake huyu bosi wake na Kevin atakuja aseme ukweli kwamba kama wewe ni mke wako, huyu ni nani? Mbona ipo hivi?
Sasa hapo ndio kazi kweli kweli, kazi ipo kinoma noma. Sasa ukijaribu kuzingatia ni kwamba sasa hivi kuna combination hapo kati ya Amina pamoja na mamake na Tina. Hii combination wameamua kuitengeneza ili kusudi kuweza kuhakikisha kwanza kabisa Kevin hawi karibu hapo. Lakini sasa kwenye hii combination mbili kuna mmoja hapo ni tofauti kabisa. Kumbuka malengo ya yani hawa wote wana combination moja, lakini malengo ni tofauti. Hasa kwa upande wa mamake na Tina, yeye malengo yake ni kuweza kuona kwamba wanaachana Tina pamoja na Kevin. Lakini kwa upande wa huyu ambaye ni Tina, huyu ambaye ni Amina, yeye anafanya hivi kuleta uhusiano karibu pamoja na kuwa na uhusiano wa karibu pamoja kwa uhusiano wa karibu na huyu ambaye ni Tina. Kwa hivyo anafanya hivyo, lakini lengo lake ni tofauti. Yeye anatengeneza uhusiano, lakini lengo lake ni tofauti. Lengo lake ambalo ni kuweza kumtapeli siku moja, kuweza kuhakikisha wanamtapeli. Kumbuka amekuwa akimtengenezea mikataba mibovu, wakimbadilisha details za kwenye mikataba ili kusudi kuweza kuhakikisha wanamuibia pesa kiutamu utamu. Hilo ndilo lengo lao au lengo la huyu ambaye ni Tina. Kwa hivyo ukizingatia hadi hapo, manake kuna vitu ambavyo haviko sawa kabisa, ambavyo ni vya kitofauti zaidi, ambavyo ukivifikiria basi vinaonyesha wazi na kuweka wazi kwamba kuna kitu ambacho kinakuwa hakiko sawa hadi hapo ukijaribu kuangalia. Na imani kubwa endelea kuenjoy na kufuatilia tamthilia hii, kwa sasa ipo moto kweli kweli kutokana na jinsi ambavyo ilivyo. Endelea kuenjoy. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo unakufahamisha yale yanayojiri. Endelea kufurahia. Kitu cha msingi kwa sasa hivi, hizi ni moja kati ya movie ambazo pia zinafanya vizuri sana kwa sasa. Endelea kuenjoy na kufurahia. Kisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha hatua inayofuata utapata kuona namna gani ambavyo maisha yatakavyokuwa kwa sasa, ambapo mambo yatakuwa ni tofauti kabisa na jinsi ambavyo ilivyo kwa sasa. Basi nikusii kwa sasa hivi sina la ziada, tukutane muda saa mwingine. Hii ni Bongo Movie Network. Kitu anachokifanya Amina ni kitu kibaya sana, kwa sababu mipango yake yote ambayo anaifanya muda si mrefu itakwenda kufahamika na yote yatawekwa wazi. Ndio kwanza kuna mmoja wao ambaye ni Tom ameanza kukimbia kimbia ovyo na kujificha. Kuna muda tutafika rasmi wataweza kubananishwa na ukweli wote utawekwa wazi. Sasa je, hatima ya haya yote ni ipi? Kevin unahisi au ni kipi ambacho unaweza kumshauri afanye? Kwamba je, nafasi ya Kevin pamoja na Tina ndo haipo kabisa au tu kwa sababu mama yake tu ndio anayesababisha hayo yote? Na imani kubwa naendelea kuenjoy na kufurahia vitu vingi sana. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifuatilia tamthilia hii, basi usisite kubonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, basi hakikisha unaungana na sisi hasa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii. Lakini kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukitufuatilia hapa, basi wewe ni familia yetu makini kabisa, basi hakikisha unaungana na sisi pia. Sasa moja kwa moja kama tulivyoona ni kwamba ndo hivyo, kuna vitu viwili hapo katika hii scene ambavyo tumeweza kuviona. Kwanza kabisa imewekwa wazi kwamba Kevin na Tina wameweza kuwa wagomvi kwa sasa hivi. Yani Kevin ameweza kukasirika na kuweza kuondoka, manake matumaini yake pia yameondoka. Lakini ukiachana na hayo pia, moja kati ya kitu ambacho tumeweza kukiona ni kwamba hapa Mwamba Tom ameweza kufumaniwa na kujificha, kwa hivyo kaponea chupu chupu dakika za jioni tu. Lakini kupitia hii combination ambayo ipo kwa sasa ni kwamba tayari anakwenda kujulikana au kufahamika rasmi au kuweza kuumbuka. Tom anakwenda kuumbuka, mambo yake anakwenda kuwa mabaya. Sasa kuna kitu cha kunoti hapa. Ukweli ni kwamba huyu ambaye ni Amina hafahamu kabisa kuhusiana na Tom. Sasa ni kuibia siri ni kwamba Tom ndio mtu mbaya sana kuliko hata huyu Amina. Tom ni tapeli sana na mipango yake mikubwa sana, yupo tayari ana mipango kuweza kumtapeli huyu Amina. Yaani katika maadili yote ambayo wanayofanya kuweza kumuibia pesa huyu Tina, basi Tom ndio ambaye amekuwa akiwa msaliti sana kwa siku nyingi. Sasa kumbuka mipango yao wote ni kwamba kama ulinoti hapo kitu mwishoni wa wakati inaisha hiyo hatua iliyopita, alisema utapeli tu. Alimwambia Amina hapa yule bosi wake na Kevin alimwambia Amina kwamba utapeli tu, utapeli tu. Kitu hicho kilimuumiza sana, kitu kilichosababisha kwa upande wa Amina ahisi kama huyu mtu anawajua kazi wanazozifanya ni za kiutapeli. Kwa hivyo kama ulikuwa ufahamu kazi rasmi ambao wanaifanya hawa watu wawili, Kati ya Amina pamoja na Tom ni kazi za utapeli, wanatapeli mikataba na nini, wanaibia pesa, lakini sana sana wanaibia, wanatengeneza mazoea ya ndugu na urafiki na nini. Mwisho wa siku, hata kama aidha siku Tom akija akaiba zile pesa.